Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wetu na mfuatiliaji pote ulipo? Tarehe 10 Julai 2025 kuelekea kilele cha sherehe za Maarif Day 2025 katika viwanja vya makao makuu ya Shamsul Maarif Duga. Na hapa leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tupo katikati ya jiji la Tanga. Kwa wale wataalamu ama wale wenyeji wa jiji la Tanga, basi wakiona video hii wanafahamu hapa ni wapi. Hapa ni maarufu mabanda ya Papa, roundabout ya mabanda ya Papa, ambapo kwamba kwenye Pangani Road ndiyo njia kuu ya kuelekea katika viwanja Mahadi Shamsul Maarifi. Dakika chache zijazo mbele tutashuhudia zafa la kihistoria likianza hapa kuelekea makao makuu ya Shamsul Maarif likiongozwa na mwenyewe mudir wa taasisi ya Shamsul Maarif Alhaji Sheikh Samiri Sadiki Tunutu, lakini akiambatana na jopo zima la mashehe akiwemo mufti ambaye anatarajiwa leo hii kuwa mgeni rasmi wa shughuli zetu, lakini masharifu kutokea nchi jirani Kenya na zaidi ya hapo wakiwa wameshafika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kushiriki sherehe zetu. Jua la Elimu Online Television na Khairiyya Media pekee watakusogezea karibu matukio yote kutokea katika maeneo haya. Kikubwa usigusa alama ya neno subscribe ili uweze kupata habari zetu zinazokujia kutokea katika media zetu kwa wakati wowote. Lakini tutakusogezea wadau mbalimbali, wakereketwa, wana maarifi, lakini wapenzi wa Mtume waje mbele yako kuelezea mawili matatu kuhusiana na sherehe zetu hizi tukufu mbele yako. Usikae mbali nasi, endelea kubaki nasi daima. Kuelekea kuanza zafa yetu ya kimataifa ya Shamsul Maarif 2025, nimekutana na moja ya wana maarifi, lakini mkurugenzi mkuu wa Parungu Media, ikiwa na yeye ni moja katika watu walioshiriki sherehe hizi kwa nafasi mbalimbali, ambayo kwamba anaweza kutuelezea machache kuhusiana na siku hii ya leo. Bila kupoteza muda, ni mkabili moja kwa moja Sheikh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Binafsi nakufahamu, lakini unatufuatilia kwa faida, tuwaelezee jina lako na unapotokea.
Mimi jina langu ni Jumaa Suleiman Nzibo maarufu Jumaa Parungu, na mimi nimetokea Mwaboza.
Naam, kwa sherehe za mwaka wetu 2025 Maarif Day, hebu zungumzie kwa uchache namna ambavyo umezipokea na mpaka leo siku ya mwisho ya kilele.
Naam, kwa hakika nimezipokea vizuri na ni jambo ambalo huwa tunalisubiria kwa hamu. Kila ufikapo mwezi wa saba tarehe za mwanzo tu, shauku yetu inakuwa ni tusipate maradhi, tusife, tusifanye lolote ili tuidiriki siku kama hii, na ni siku tukufu kwa upande wetu sisi kama Waislamu wa hapa Tanga na wa mikoa yote kwa ujumla, hata nje ya Tanzania.
Sheikh Juma ni moja katika mazao ya Shamsul Maarif. Zinapofika shughuli hizi, hebu elezea kwa upande wako kama mwana maarifi, harakati zako za kujiandaa mpaka kulikabili jambo zinakuwa vipi?
Naam, kwa kifupi, kwa kuwa mimi ni mwalimu wa tawi, harakati zangu kwanza ni kuhakikisha nahudhuria vikao vyote, kwa sababu vikao vya ndani na vya nje vya matawi, na pia mimi ni kiongozi wa walimu katika kanda yangu, kwa hiyo vile vile ninahudhuria katika kikao cha viongozi wa kanda. Lakini jambo jingine ambalo nalifanya kwangu ni kuwaandaa wanafunzi kuja nao, na walilahi alhamdu yanatimia yote. Kama lile la vikao nimehudhuria, nimewakilisha mchango wangu wa tawi, lakini pia kwa upande wa ujio nimekuja na gari 4, Costa moja na Haisi 3 kutoka kwenye tawi langu.
Awali ya yote nilishuhudia mwaka jana ulipata tunzo ya heshima. Hebu tuelezee tuzo ile ulikabidhiwa pale katika kilele cha Maarif Day. Zile tuzo zilikuwa hasa zimelenga nini na kwa faida gani?
Naam, shukran. Tuzo ile huwa walimu na kamati ya taaluma ya Shamsul Maarif huwa ikapitia kwenye matawi yake yote katika mikoa yote, kisha wakaangalia elimu katika madarasa, na pale watakapoangalia wakiona wameridhishwa kile kiwango ambacho wanakiona wanakiorodhesha, alafu wanaoanisha na viwango vingine. Kwa kile ilikuwa tuzo yetu ni tuzo ya ufundishaji bora, ambapo kwenye taasisi yetu ya Shamsul Maarif matawi zaidi ya 100, tawi langu liliibuka kuwa mshindi wa tatu katika mwaka ule, na hivyo nikawa nimemshukuru Allah kwa kupata bakti kama ile.
Kwa faida ya mtazamaji, wewe ni moja katika wana maarifi, lakini una markazi yako unayoisimamia ambayo pia inatoa elimu na inasambaza kalima tauhidi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Waambiaje watu kuhusu kujiunga ama kuendelea kusimama katika misingi ya kutafuta elimu ya dini?
Mimi na wasihi watu waendelee kusomesha watoto.
Lakini pia kwa upande wa watu waliokuwa katika wilaya ya Mkinga, nawaambia madrasa ya pale Mwaboza ni fursa, na walilahi alhamdu watu wameanza kuamka. Tumepokea wanafunzi kutoka Kilulu, kutoka maeneo ya Mbuyuni, Kasera, Parungu, kiasi kwamba sasa tunaona kwamba watu wa Mkinga wameiona fursa kwamba mtoto ukimsomesha mbali akifeli kitu tatizo, lakini pale anachukua baskeli unampelekea mahitaji yake, mambo yanakwenda. Kwa hiyo hii ni fursa. Mimi naomba kama Waislamu watakuwa wanaisikia, hususan wa maeneo ya karibu, lakini si karibu tu, hata vijana wa mbali tunapokea. Juzi nimempokea kijana kutoka Kahama, tunao vijana wa kutoka Singida. Kwa kama mimi niseme tu kwamba nawakaribisha watu, tunapokea wanafunzi wa dei na wakutwa.
Yako mengi ya kuzungumza na wadau wetu pamoja na wapenzi wa maarifa waliotufikia, lakini yatoshe kwa leo kutoka kwa Sheikh Juma Suleiman Nzibo maarufu Juma Parungu, ambaye yeye si tu kwamba ni mwana maarifi lakini ni moja katika watu muhimu sana Shamsul Maarifi. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kubaki nasi, tuko hapa mwanzo mwisho. Kuelekea zafa yetu ya mwaka 2025 nimekutana na moja katika wana maarifi, jina maarufu Sheikh Jambia, atuelezea machache ambayo kwamba yanaweza kutupa faida kwa siku hii nzito ya leo. Bila kupoteza muda, Sheikh Jambia, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya watazamaji, hebu elezee majina yako na unapotokea mpaka umefanikiwa kufika 2025 Maarif Day.
Walillahi alhamdu. Kwa majina naitwa Ustadh Jambia Panzi Bakari, ni mwenyeji wa kijiji cha Kiruku Tanga, lakini ni mwana maarifi kidamdamu kindakindaki kwa kusoma na mengineyo. Na walillahi alhamdu, kwa sasa hivi ni mwalimu wa tawi la Shamsul Maarifi pale Pongwe. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mwaka huu wa 2025 kwa fadhila zake, si ujanja wetu, isipokuwa ni mapenzi na taufiki yake. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillah rabbil alamin.
Nimekuwa nikiuliza swali hili mara kwa mara. Sheikh Samiri Sadiki kwa nafasi yake amepokea umudiri mwaka 2016, lakini mpaka sasa malezi yake yaliyotukuka yamekuwa yakionekana na matunda makubwa yakipatikana. Hii ni baraka aliyoipata kwa wazee wake ambao walimkabidhi jukumu hili. Unamwambiaje Sheikh Samiri kwa kazi yake kubwa anayoifanya?
Wallahi walillahi alhamdu, mimi binafsi sina kikubwa zaidi ya kumwombea dua mzee wetu. Ni kazi kubwa anayoifanya ambayo haina kifani. Mungu ndiye atakayemlipa. Na sisi usiku na mchana tuko nyuma yake kwa ajili ya kumsaidia kazi hii, ili gurudumu kuondoka kwetu sisi ni kufariki, ili tuliache gurudumu wengine nao waliendeleze ila yaumil qiyama.
Yako mengi ya kuzungumza na muda hauruhusu, lakini waambie watazamaji wetu neno la mwisho ili tuweze kuendelea na watu wengine.
Wallahi, neno la mwisho la kuambia watazamaji na wapenzi wa Shamsul Maarif na wapenzi wengine wasiokuwa Shamsul Maarif, kikubwa katika mambo kama haya ni mshikamano. Mshikamano baina ya taasisi, mshikamano kwa Waislamu, mshikamano kwa vijana, wazee na kina mama katika kuliendesha gurudumu letu, kwa sababu sote tunatengeneza nyumba moja, haina haja ya kugombania fito. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu ajalie mapenzi haya. Na kwa kweli Sheikh Samiri ametengeneza mapenzi, ametengeneza umoja wa mashehe, ametengeneza umoja wa walimu na wanafunzi, ametengeneza umoja wa taasisi. Ni mtu wa kuigwa, ni mtu wa mfano. Mwenyezi Mungu inshallah atuwekee. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na sisi tunaofuata nyayo zake inshallah tuige mfano wake ili tuweze kwenda kuzikuta baraka zake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna cha kusema zaidi ya kumwombea dua Mwenyezi Mungu atuwekee, Mungu ampe umri mrefu na mashehe wenzake na walimu wake na wanafunzi wake. Mwenyezi Mungu wote atupe umri mrefu na atuwekee na atupe thawabu zake ila yaumil qiyama.
Jua la Elimu TV na Khairiyya tunaendelea kuletea watu mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali kuelekea zafa yetu ambao ndio siku ya kilele tarehe 10 Julai. Wako watu wengi, kuna shekhi wangu hapa naye amefika, tuweze kusalimiana naye kidogo. Shekhi, salamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya wanaotutazama, hebu waambie majina yako na kule unakotokea.
Kwa jina naitwa Sheikh Muharram Ali Sembuli, natokea wilaya ya Handeni.
Unatokea wilaya ya Handeni.
Naam, naam.
Hebu waelezee watu furaha yako kubwa ya kufanikiwa na wewe kupata bahati ya kushiriki Maarif Day ya mwaka 2025.
Furaha yangu kubwa ambayo ninayo ni hili jambo la kielimu ambalo ametuwekea almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kwa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, ambalo jambo la elimu linaendelea. Mambo haya mimi nikiyakosa ninajisikia vibaya. Kwanza tumewekewa utaratibu wa kujuana. Tukija hapa tunakutana watu waliosoma zamani na wasoma hivi sasa. Kwa hiyo tunapata kujuana kwenye jambo hili la kielimu. Lakini tunapokuja kwenye elimu tupo kwenye ibada. Kwa hiyo ni jambo la ibada kubwa la kuitukuza elimu, la kuiadhimisha elimu, na ndani yake kuna thawabu nyingi. Kwa hiyo tunawahusia wale ndugu zetu ambao wanakuwa mbali na jambo kama hili, wajisogeze kwenye kheri ili wasije wakakosa kheri kama hizi ambazo watu wengi wanazipata.
na zinaonekana.
Asante. Jua la Elimu TV na Khairiyya tunaendelea, na huyu alikuwa ni moja katika wadau akitokea kule Handeni, naye kapata bahati ya kushiriki Maarif Day 2025. Nikwambie usikae mbali na chaneli yetu, kwani mambo mazuri bado yanaendelea katika maeneo haya. Niko na mzee wangu hapa kwa faida ya watazamaji, tatuelezea majina yake, lakini pia anatokea wapi. Tuambie jina lako kwa faida ya watazamaji inshallah.
Jina naitwa Adamu bin Ramadhan, mimi mwenyeji wa Singida.
Unatokea wapi? Mwenyeji wa Singida.
Na
Kutokea Singida mpaka Shamsul Maarif kwenye sherehe zetu za kielimu, waeleze watazamaji furaha yako ya kufika leo hapa.
bwana, kwa kiasi ambayo tumeona mahafali haya, kwa kweli ni furaha ni kubwa, na tunaona mwaka hadi mwaka inazidi kunawiri Shamsi Maarifa inaenda juu, watu ni wengi, kwa kweli inaleta shamra shamra nzuri. Mungu azidi kutunawisha na kuongeza zaidi hapa, wapate elimu kufika sehemu mbalimbali duniani, wafike hapa wapate elimu ambayo inatusaidia na kusaidia jamii waweze kutoka katika upotevu kuingia katika hali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Na Sheikh Samiri Sadiki, Shamsul Maarif ana kama matawi mangapi kama unafahamu hiyo kwa haraka haraka?
Kwa kweli hapo sio nikakupa tathmini matawi, lakini mengi sana, mengi sana.
Yako mengi. Na sherehe kama hizi wamefanikiwa kufika matawi kama mangapi hapa? Magari kama mangapi kutoka Singida?
Magari dadi kutoka magari mengi sana, mengi sana.
Singida. Magari mengi sana. Una lolote la mwisho la kuambia wanatufuatilia?
Naam
Lolote la mwisho la kuambia wanatufuatilia?
bwana, hapa sasa hivi hapa la kusema kuhusu na hadhara hii iliyoko, basi tunasema Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kupata kheri nyingi na baraka nyingi kwa bwanaka wana mkubwa huyu hapa, na Mungu amzidishie elimu aweze kuitanua elimu dunia nzima aweze kufaidika naye inshallah.
Na mtazamaji, tunaendelea kutafuta watu mbalimbali, na leo hapa nimekutana na mgeni akitokea Zambia, naye amekuja kushiriki sherehe za Shamsul Maarif na hajui lugha ya Kiswahili, lakini tutaenda naye hivyo hivyo ili muweze kuelewa yale ambayo kwamba tunazungumza naye. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tell them your name. What is your name?
Names are Yusuf Nyirenda.
Yusuf from where? Tell us your happiness to be here.
Alhamdulillah, very happy. My first time to experience this. And inshallah, we need to do something like this as well in Zambia.
Have you known there's somebody known as Sheikh Samiri, Mudir of Markaz Shamsul Maarif?
Yes, I've heard of him. Yes, I have.
Tell him anything.
He should continue making dua for us as well in Zambia so that we can also improve in our deen.
How many people from Zambia today here?
I think we should be about 100.
100 people from Zambia.
Yes. Yes.
Mashallah.
Yes.
And Zambia, there is a branch of Shamsul Maarif.
Not yet, but inshallah, we are trying to make one as well.
You try to make it.
Yes.
Thank you so much. From Zambia we are here. Mwenyeji hapa atatuelezea machache nayo kuhusiana na sherehe zetu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kwa faida sasa waambie wanaotufuatilia ambao hawajui lugha ya Kiingereza kuhusiana na aliyotuambia mgeni wetu hapa.
Mashallah, Zambia wako watu wengi na actually Waislamu pia wapo lakini sio wengi, but the most of the people in Zambia, they are not speaking Swahili language, as well as you have heard our fellow visitor from Zambia, lakini juhudi zinahitajika za dini. Na actually since yesterday when I attended our celebration in our Mahdi Shamsul Maarifi, he was very happy, na pia amechukua azima and intention that maybe next year you'll be coming again and again. Kwa hiyo vitu kama hivi tutakuwa tunahudhuria, we'll be coming here to attend Mahdi Shamsul Maarifi celebration like this, na insha Allahu Taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu it will be our daily routine kwamba kila mwaka you should attend. Ndio.
Shamsul Maarif kumenoga kutokea Zambia, watu wametia timu hapa, na machache waliotueleza ni kwamba wanatamani muda wote na saa yote Shamsul Maarif kule Zambia kufika na kuwa na matawi yao mengi kweli kweli, na mwakani wanakiri kwamba watakuja makundi kwa makundi. Thank you so much. Welcome.
Jazakallah. Thank you very much.
Insha Allah. Haya, nimekutana na mazao ya Shamsul Maarif. Huyu Maarifi ni nyumbani. Kwa nini? Atatuelezea yeye. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hebu watambulishe watu majina yako kwa ukamilifu.
Mimi ni Zubair bin Sheikh Muhammad Abubakar al-Burhan.
Zubair bin Sheikh Muhammad Bakar al-Burhani, furaha yako kuona watu wengi wamefika Maarifi leo, lakini wamekusanywa na baraka za mzee wako ambaye si mzee tu kielimu, Lakini mzee kinasaba kwa maana ni baba mzazi. Hebu elezea furaha yako siku hii ya leo.
Furaha ni kubwa kiasi ambacho siwezi kuielezea, lakini tumefurahika sana sote kwa ujumla, mimi na watu wote unaoona hapa tumefurahika na tumefurahishwa na sio mzee wangu kama muasisi, hapana, tumefurahishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wazee wao ni wameiendeleza kazi ya Mtume, wanaiadhimisha ilmu. Kwa hiyo na sisi tumechukua zile silsila tunaziendeleza. Kwa hiyo tumefurahika. Kwa hiyo alhamdulillah.
Mimi nimesikia maneno kwamba ukitaka kumuona Sheikh Muhammad Bakari enzi zake, basi mwangalie Zuberi, wanafanana kila kitu. Hili lina ukweli kiasi gani kama na wewe uliwahi kusikia habari hizi?
Mimi hizi habari nazisikia, lakini unajua jicho halijioni. Kwa hiyo siwezi kusema ni kweli au si kweli, lakini nawakubalia wanaosema.
Lazima tukubali Sheikh Muhammad Bakari kaifanya kazi kubwa katika jiji letu la Tanga. Waelezee watu furaha yako kwamba wewe umetoka katika familia ambayo imeweka historia katika elimu hapa Tanga na nje pia.
Hapana, sitaweza kuelezea sana hilo, lakini nafurahika zaidi moyoni, na inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika mambo haya.
Yako mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo tunaona itosha. Ama una lolote la kutuambia?
Hapana, ni Mwenyezi Mungu inshallah atudumishe katika mambo haya, tufe katika mambo haya.
Huyo ni Zuberi bin Sheikh Muhammad Bakar Al-Burhani, muasisi wa taasisi ya Shamsul Maarif, nikiwa naye hapa kazungumza kwa faida ya watazamaji, lakini kapata kofia mwishoni, lakini hakuna neno, yupo katika sunna ya Mtume Muhammad. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kubaki nasi insha Allah. Naam, Sheikh Musa Kunema yuko mbele kamera zetu kutuelezea machache kuhusiana na jambo letu la leo. Sheikh Musa Kunema, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ukiwa kama moja ya vipenzi vya almarhum Sheikh Muhammad Bakar Al-Burhan, lakini pia umepata bahati ya kushiriki Maarifi ya 2025.
Ndio,
Waambie watu umefika hapa ukitokea wapi?
mimi nimefika hapa nikitokea viwanja vya Duga pale ambapo ipo makao makuu yetu Shamsul.
Na uko pale. Kwa taarifa za haraka haraka wanatuambia kwamba wewe uko katika watu wa karibu sana na almarhum Sheikh Muhammad Bakar.
Ndio,
Tuambie kitu kimoja ambacho huenda tulikuwa hatukijui kuhusiana na marehemu na leo watu wakijue kupitia wewe.
ndio, ndio. Naam, asante sana. Ni kweli nilikuwa mtu wa karibu sana bwana mkubwa huyu, lakini ninachokuambia kwamba bwana mkubwa huyu ana siri, ana siri kubwa sana.
Tudokezee sasa.
Naam, angalie siri yake alipoianzisha hii Shamsul Maarif, angalie ilivyo, angalie watu wanavyoipokea, angalie watu wanavyoipenda, angalie watu wanavyoijamili, angalia watu ambavyo wanaiombea Mungu. Ni dalili za siri za bwana mkubwa yule, na nimezishuhudia, na hata wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, kipenzi changu, unazishuhudia siri hizo.
Naziona kubwa lingine tunaambiwa Sheikh Muhammad Bakari wakati anaanza kusomesha alisomesha chini ya mti.
Asante sana. Ndio, ni kweli, ni kweli, zina ukweli, kwa sababu tunakwenda pale hapana kitu, pana jigofu tu kidogo dogo.
Zina ukweli taarifa hizi? Ndio.
Kweli tulisoma chini ya miti, ni kweli kabisa hilo. Naam,
Ulikuwa ukipata nafasi ya kusafiri na Sheikh katika misafara yake, kipi cha ajabu ulikuwa ukikiona na ukasema hichi ni kwa utukufu alionao Sheikh Muhammad Bakari?
niliona vitu vingi sana, niliona vitu vingi sana, na katika nilivyoviona ambavyo sitovisahau, yule bwana alikuwa halali usiku kwa kufanya ibada. Nilisho nilikishuhudia kama mtu wa karibu wake kweli. Mimi mara nimeamshwa, Musa hivi. Kwa hiyo niliona mengi ambayo mengine ukieleza itakuwa mtihani.
Sheikh Musa Kunema, tunafahamu mapenzi yalivyo, lazima mrithishane kitu.
Naam, naam,
Sheikh Muhammad Bakari alikuachia nini na sisi tupate faida kupitia yeye?
aliniachia kitu kinachoita istiqama.
Sawa.
Istiqama, na mpaka ikafikia kazaa mtoto wake wa mwisho wa kike akamuita Istiqama.
Oh, mashallah.
Hicho ndicho kikubwa alichonihusia sana.
Washauri wanatufuatia neno la mwisho kwa siku hii ya leo.
Naam. Mimi ninachowaomba ni kutuombea Mungu, ni kutuombea mshikamano, ni kutuombea sisi kheri, na pia tumuombee sana shekhe wetu ambaye ametangulia, ambaye aliasisi ile, tumuombee kheri, tumuombee salama, na kwa baraka zake tuvuke na tuokoke.
Sheikh Musa Kunema ametuelezea mengi ambayo kwamba ni mazito kutoka kwa Sheikh Muhammad Bakari, lakini yote haya ni kwa sababu ya ukaribu aliokuwa nao yeye na Sheikh enzi za uhai wake. Kikubwa tushikamane nayo ili aweze kutupatia faida. Sina la zaidi, endelea kubaki nasi mwanzo mwisho, Jua la Elimu TV na Khairiyya TV, matukio mubashara karibu yako. Asante. Naam, tukiendelea hapa kulisubiria zafa letu, Hapa tuna gari ya Sheikh wa mkoa wa Arusha, Sheikh Shabani, ambaye naye amepata bahati ya kuwasili sherehe zetu. Sheikh Shabani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi bwana, kila nikikuona huwa nafurahi sana kukufuata kwa sababu napata baraka kwa kukutana na wewe.
Asante sana.
Sheikh Shabani kutokea Arusha kuja Shamsul Maarif, na juzi tulikuona hapa huko Shamsia. Hebu tuelezee mapenzi yako na taasisi hizi.
Hizi ni ndio wazazi wangu, kwa hiyo ni kama vile mapenzi ya mtoto na mzazi wake.
Mashaallah. Ni kweli.
Kwa hivyo Shamsia ndiyo asili yangu na Shamsul Maarif ni far'i yangu. Kwa hivyo sijikuti nina tofauti yoyote katika mbili hizo. Kwa hivyo napenda kuhudhuria ilmu na kuwasikiliza vijana wanavyotoa maarifa ya dini yetu. Nashukuru.
Una siku ngapi tangia umefika hapa Shamsul Maarif kwenye sherehe zao?
Takriban na siku kama siku 4 hivi nimefika tangu ufunguzi, mimi niko hapa.
Tangia ufunguzi upo hapa. Sheikh Shabani, ulipata bahati ya kukaa na Sheikh Muhammad Bakar Al-Burhan. Hebu tuelezee jambo moja ambalo huenda sisi tulifahamu kwa sababu hatukupata bahati ya kumuona ama kukutana naye.
Muhammad Bakari mwanzo wake alikuwa ni mujtahid bila shaka, na Mwenyezi Mungu akamchagua katika ahlul inaya. Ahlul inaya ni wale watu sasa ambao wameingia katika ulinzi na uangalizi wa Mungu. Alifikia hilo Sheikh Muhammad Bakari.
Tuelezee na wewe sasa furaha yako ya leo hii, umepata bahati ya kushiriki tena mwaka huu ukiwa ni mzima wa afya kwenye sherehe zetu za Maarif Day 2025.
Furaha yangu katika hili inafanana na siku ya sikukuu.
Sawa sawa.
Kama vile unavyoifahamu sikukuu kwa watoto, ndivyo hivyo hivyo ninavyoisikia furaha yangu kwa kuwa katika hadhara hii.
Zafa letu leo utalifanyia hapa hapa kwenye gari ama utashuka utembee na mashehe?
Nikichoka nitakwenda nalo na gari, nikiona nguvu zimerudi nitatembea kwa miguu.
Allah akupe afya.
Amina.
Allah akupe afya.
Amina.
Tunakupenda sana.
Amina.
Haya, Jua la Elimu TV na Khairiyya TV tulikuwa na Sheikh Shabani, Sheikh wa mkoa wa Arusha, akiwa ndani ya Discover 4 hiyo kutokea Arusha. Ni mmoja katika mashehe wanaomiliki ndinga kweli kweli, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe afya, umri, na yeye hapa ataambatana na safari yetu akiwa kwenye usafiri wake, lakini akipata nguvu kwa sababu tangia siku 4 mfululizo yupo hapa. Safari yetu linaenda kuanza, usikae mbali nasi kwa habari, matukio na mengine mengi.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.